بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Nubdhatun fi al-Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ العلامة الإمام محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، tulifikia katika risala hii موضوع aliyoitanguliza pia Sheikh Ibn Uthaymeen, Arkanul Islam. Kazungumza kwa kifupi nguzo za Uislamu, na hili jambo pia ni muhimu kwa kila Muislamu kulifahamu, azijue nguzo za Uislamu. Qala rahimahullah, arkanul Islam ususuhu allati yanbani alaiha wa hiya khamsatun, ni zile nguzo ambazo hujengwa juu yake Uislamu. Wa hiya khamsatun, na nguzo za Uislamu ni tano. Madhkuratun fima rawahu Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Nguzo hizi tano zimetajwa katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, buniya alislamu ala khamsatin, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Ala an yuwahhada Allahu, nguzo ya kwanza apwekeshwe Allah. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Iko riwaya ya ala khamsatin na iko riwaya ala khamsin. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tuzieleze hizi nguzo moja baada ya nyingine. Ya kwanza ni ya shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa iqami as-salah, kusimamisha swala, wa ita'i zaka, kutoa zaka, wa siyami Ramadhan wal hajj, na kufunga mwezi wa Ramadhani ambao tuko ndani yake alhamdulillah, na ibada ya hija. Faqala rajulun, katika wale waliomsikia Ibn Umar akieleza hadithi, wapokezi wakasema, alhaji wa siyami Ramadhan, je, ametanguliza kutaja haji kisha ndiyo funga ya Ramadhani? Qala la, siyami Ramadhan wal hajj, bakisha vile vile. Ameanza na kutaja kufunga Ramadhan kisha ndio akataja haji. Yani bimaana hakutaka hata kugeuza ule utaratibu aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi, na hapa akasema hakadha sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo nilivyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walijifunga na sheria ya Allah, hawakutaka kuongeza hata katika kubadilisha utaratibu wa namna alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi nguzo. Sasa mimi nikiona hapa yanikumbusha jambo la ajabu. Ikiwa hawa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim hawataki mtu hata utaratibu, na Haji ni ile ile, haitobadilika ikitajwa mwanzo kabla somo. Na somo ni ile ile ikitajwa mwanzo ikitajwa mwisho ni ile ile somo, haibadiliki. Lakini asema mimi sikumsikia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema wasiyami Ramadhan wal hajj. Hakusema wal hajj wa siyam Ramadhan. Mimi nimemsikia, kumaanisha kuwa mimi hili jambo mmelisikia nikalihifadhi kisawasawa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sibahatishi, hivi ndivyo nilivyosikia. Sasa ikiwa hawa watu waliishi hawakutaka hata kujiongeza jambo mbele wala nyuma, hivi watafanya bid'a hao? Yaani afanye jambo kutoka from nowhere, lizue yeye kisha aanze kuliweka katika dini. Ikiwa lile ambalo liko pale aogopa kulibadilisha kwa utaratibu tu, je, mtu kama huyu kikweli yani aweza kuzua maulidi? Kikweli yani, wewe sasa na kichwa chako, hebu leo kidogo nizungumze kwa utaratibu. Nikizungumza maulidi watu wengine wanafanya mzaha. Kaa chini mwenyewe ufikirie, hivi hawa masahaba ikiwa hili hawawezi kukubali, watakubali liongezwe jambo katika dini? Sasa hao usema basi maulidi paka Ramadhani yatajwa, ndio bid'a inayojulikana zaidi, ndio inayojulikana zaidi. Na lau kama ingelikuwa Ramadhani yaruhusiwa kula mchana, watu wangefanya, sababu si yafungwa tu, ni mfungwa juzi Shaaban ndio wamfunga mlango, sasa Ramadhani ndio wapumua kwa sababu wafunga. Lakini sijuzi, na siku hizi mpaka harusi, kila harusi utaratibu wao lazima ifanywe. Sasa nawacha na sisi tukataze hili jambo. Huu ni mfano, lakini yako mengi ambao watu wazidisha, ni mengi sana, mengi, wajua mengi. Yani lau kama utakaa uangalie katika kila ibada watu walivyozidisha katika dini, utashangaa. Waangalia ibada ya swala tu peke yake, mambo mangapi swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sallu kama raaitumuni usalli. Kuna maneno clear kama haya, very clear, yako wazi kabisa. Swali kama ulivyoniona mimi nikiswali. Wewe kwa mfano kabla ya swala na waitu usalli fard, unamuona swali hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unaifanyia hivyo, unamuona swali hivyo. Nenda kafungue vitabu vyote vya hadithi zilizopokelewa katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uliona ile. Umeona mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam nawaitu usalli fardha kadha wa kadha, akamwambia masahaba semeni hivi. Unaona mahali? Sasa kwa nini usitosheke vile ulivyomuona? Sitaki nitoke nje sana, ilikuwa nawapa tu dondoo ya haya maneno huyu sahaba aliyozungumza hapa. Sasa tuanze kuzungumzia nguzo moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, insha Allah. Sallallahu yu'inana wa iyyakum. Qala amma shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama shahada ya kushuhudilia kuwa hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah, na kuwa hakika Muhammad ni mja wa Allah na mtume wake, ni mja wa Allah na mtume wake. Fahiya al-i'tiqadu al-jazimu al-mu'abbaru anhu bil-lisani bihadhihi ash-shahada, ni kuitakidi kwa kukata bila ya kuwa na shaka yoyote, na itikadi hii iliyoko ndani ya moyo ikatangazwa na kutamkwa kwa ulimi kwa hii shahada. Kaannahu bijazmihi fi dhalika mushahidun lahu, imeitwa shahada ni kana kwamba kwa namna alivyokuwa na yaqini nalo hili jambo, kama aliona, alishuhudia. Wa inma ju'ilat hadhihi ash-shahadatu ruknan wahidan ma'a ta'addud al-mashhud bihi, na imewekwa shahada ya la ilaha illa Allah na Muhammad Rasulullah kuwa ni nguzo moja, pamoja na kuwa vinavyoshuhudiliwa hapa ni viwili, ni Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Mosi, imma lianna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam muballighun 'an Allah ta'ala, فالشهادة له بالعبودية والرسالة من تمام شهادة أن لا إله إلا الله. Imma ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam afikisha ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani muballigh, afikisha ujumbe kutoka kwa Allah. Sasa kushuhudilia kuwa huyu ni mja wa Allah, kwa ni mja hastahiki kuabudiwa, anayeabudiwa ni Allah. Tena ukashuhudilia kuwa ni mtume wa Allah, basi ni katika ukamilifu wa kukiri shahada ya la ilaha illa Allah, kuwa hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Katika kutimiza shahada hii ni ukubali yule aliyetumilizwa na huyo unayemwabudu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma li anna hataini ash-shahadataini asasu sihhati al-a'mali wa qabuliha, au yaweza kuwa sababu hizi shahada mbili ndiyo msingi wa kusihi amali na kukubaliwa mbele ya Allah. Idh la sihhata li'amalin wala qabul, hakuna kusihi amali yoyote wala haitakubaliwa amali yoyote illa bil ikhlas lillahi ta'ala wal mutaba'ati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amali yoyote unaoifanya haikubaliwi mbele ya Allah mpaka masharti mawili: shahada la ilaha illa Allah ndio ikhlas, na shahada anna Muhammad rasulullah almutabaa, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa unaposwali kwa mfano, ile swala yako ukaiswali kwa ikhlas kwa ajili ya Allah, kisha ukaiswali ile swala yako kama alivyokufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu kama raaitumuni usalli, basi ile swala insha Allah ni sahihi, haina matatizo yote. Na huu msingi au hii mizani nenda nayo katika kila amal unaoifanya katika maisha yako. Jambo lolote unalotaka kulifanya la kheri, jiulize maswali haya mawili: je, nafanya kwa ikhlas? Pili, je, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Msingi miwili lazima uwe nayo. Sasa wewe kisia katika kila amali unaoifanya. Na hapa ndio utaambiwa bid'a waregeshewa mwenyewe. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote mwenye kufanya amali haiko katika jambo letu hili, dini yetu hii, basi ataregeshewa mwenyewe. Kwa ukizua katika dini ya Allah, hata ukawa na ikhlas, wewe waweza kumwona mtu aimba aimba asema yeye ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimuona akiimba wamuona aathirika haswa mpaka ajishika kifua hivi na mato yakalegea, aimba mwenyewe. Ukimwambia nini? Mahaba, asema hivyo. Kuna mzee mmoja anasema mahaba, hakuna mutabaa, waregeshwa mwenyewe. Wewe unajua mahaba, tukwambia hakuna mutabaa, waregeshwa mwenyewe. Kwa wewe lia, cheka, jipige kifua, legeza sauti, macho, fanya utakavyofanya. Amilatun nasiba, wachoka tu bure, hakuna chochote ndio kipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, tarejeshewa mwenyewe. Allah hana haja na amali. Allah amemtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa malengo. Lau kama ibada mtu aweza kufanya anavyotaka yeye, haina haja kutuma mitume basi. Kila mtu akae chini apige bongo, mimi naona nitafanya hivi iwe ibada, mimi naona nitafanya hivi iwe ibada. Lakini tumetumiliziwa mtume na tukaambiwa wa atiu Allah wa atiu rasul, tumtii Allah, tumtii huyu mtume aliyetumilizwa. Hakutumilizwa bure abathan, ametumilizwa atufundishe sisi namna gani tutajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda kinyume na yeye, basi haujakuwa mkweli bado, haijakamilika shahada yako. Ipi? Anna Muhammadar Rasulullah. Shahada yako anna Muhammadar Rasulullah itakamilika pale utakapokuwa wamfuata nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo alikuja nalo. Fabil ikhlas lillahi tatahaqqaqu shahadatu an la ilaha illa Allah, Kwa kumtakasia Allah amal ndiyo mja huhakiki shahada ya la ilaha illa Allah, hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah. Wa bil mutaba'ati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tatahaqqaqu shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mja huhakiki hii shahada ya kuwa Muhammad ni mja wa Allah na mtume wa Allah. Qala wa min thamarati hadhihi ash-shahadati al-'azima, katika matunda ya hii shahada adhimu, tahriru al-qalbi wan-nafsi min ar-riq lil-makhluqin wa min al-ittiba'i li ghayri al-mursalin, ni kuwa mja ajiweka huru moyo wake na kuweka huru nafsi yake kutokamana na utumwa kwa viumbe. Kwa sababu usipokuwa mtumwa wa Allah utakuwa mtumwa nani? Wa viumbe. Usipokuwa wewe ni mtumwa wa Allah, ukakubali kuwa wewe ni mtumwa wa Allah, basi bila shaka utakuwa ni mtumwa wa viumbe. Na katika ras wa wale viumbe ambao utakuwa mtumwa wao ni sheitani. Pale utakapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa wewe ni mtumwa wa sheitani, waliyadhu billah. Kadhalika wajinasua katika kufuata wasiokuwa mitume wa Allah. Kwa hata wanaovioni tunawafuata, kwa mfano tuwafuata pale watakapoambatana katika maneno yao na maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakapomkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam tutawacha lile jambo. Sisi tuwafuata lile ambalo laambatana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa anayeshuhudia shahada hii kisawasawa, matunda yake ni kuwa ajiweka nafsi yake huru kutokamana na kuwa mtumwa wa viumbe, akawa ni mtumwa wa muumba wa viumbe ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na awa ni mfuasi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa amma iqamu as-salah, tukija katika nguzo ya pili, kusimamisha sala, fahuwa at-ta'abbudu lillahi ta'ala, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala بفعلها على وجه الاستقامة والتمام في أوقاتها وهيئاتها، ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitekeleza swala kwa wajhi ulionyooka na kutimia katika nyakati zake zile swala na sifa zake, namna inavyotekelezwa ile swala, kaiswali vile vile anavyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Na hili jambo haliwezekani mpaka uisome ile swala. Na mara nyingi nikizungumza hili swala hupenda kusema hivi: ikiwa ndugu yangu Muislamu hujawahi hata siku moja kukaa chini ukaisoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo mpaka mwisho, haiwezekani kuwa wewe waiswali ile swala sawa sawa. Haiwezekani, sababu hujaisoma, utaiswali vipi? Sasa nikisema hivi siwavunji moyo, manake najua kuna wengi wasema do mi kweli mimi sijaisoma, naona baba alikuwa akiswali hivi, mimi naenda. Nikienda msikitini nikiona watu nawachungulia hivi mpaka nikajua. Sio bado si una umri, nenda kasome, tafuta mtu akusomeshe. Ukisikia mahali kusomeshwa soma. Sababu sisi alhamdulillah tukitaka jambo letu la kidunia twasoma, we hatufanyi mchezo. We angalia kijana aweza kutoka hapa Kenya Mombasa, aenda zake mpaka Malaysia ama sijui wapi ama Russia, aenda kutafuta nini? Kutafuta elimu yake ya kidunia. Eleweni, atoka tipwa tipwa papa huyo, apanda ndege, washuka, aenda kwenye nchi imejaa barafu ile Russia, yenda mpaka kule yuradhi akae kwenye jokofu ile jokofu friji lile, kama ni freezer, atakaa huko huko mpaka amalize kusoma. Akirudi hapa amekuwa daktari kikweli, alhamdulillah. Kwa kumbe wajua njia ukitaka kitu, wajua kuwa mimi nikifanya hivi nitapata hili. Sasa kama vile watu wanavyofanya katika jambo lao la kidunia, wafanye bidii katika jambo lao la kiakhira na dini ambalo ndio muhimu zaidi. Lakini yasikitisha bana, wazazi wetu wengine wana ajabu, Yule mtoto akisoma yuasoma, haswa akiwa yule mzazi akusoma, amuuliza mwanangu mfika darasa gani? Mimi baba niko sadis. Ah, wewe hujahitimu bado? Nyi mwenda madrasa tu amuhitimu huko. Wakati wetu ushaingia msafuni, ukifika huko utafikiri juzu amma iko msafuni. Zile lugha za kimtaani zile. Bado hujaingia msafuni wewe. Akiingia msafuni basi tosha, ushahitimu eh? Ankhitimu anasoma Quran mwanzo mpaka mwisho, ushahitimu eh? Ushahitimu. Basi haina haja ya kuendelea. Yani aona ni kupoteza muda mtu kuisoma dini yake, lakini hana wasiwasi. Mwana amemaliza degree, si haram, amemaliza degree yake mwenyewe. Anambia mwanangu, wajua hii degree siku hizi kila mtu anayo, nataka uchukue masters. Kwa atafanya njia juu chini mwanawe aende. Akishachukua masters, no, ungepata na PhD mwanangu, basi ungelikuwa wewe heshimika kabisa. Haya, mwana huyo yosafiri tena enda kuchukua PhD. Hebu hesabu miaka kuanzia aanze kusoma shule mpaka achukue PhD, hesabu miaka mingapi? Haambii siku moja kuwa ni mingi. Kisha akimaliza tu PhD ankufa. Aya, ankufa. Raha huo hiyo. Basi usiku kukwambia raha na mwana, ndio utakwenda kujua kule mbele. Kama hukuisoma dini yako utakwenda kujua huko mbele. Wamaliza tu pa, warudi nyumbani mwenyewe, ungongwa na gari unkufa. Hujajiandaa chochote kwa ajili ya akhira yako. Huyo ushakwenda. Jamani, kama vile unavyofanya bidii kuitafuta dunia yako, fanya bidii kuijua dini yako, ndio muhimu zaidi. Na wazazi tuache hizi lugha za ushaitimu, bado wasoma tu. Hawa watu wa madrasa wamalizi. Na mtoto akifika darasa fulani ambalo atakana atafarra kule kwa ajili ya kusoma ili afaulu, atolewa madrasa. Lakini hutomuona madrasa mfika thalith thanawi ndio yomaliza ile shahada yake, ambiwa sasa wewe utawacha kila kitu, utafarra kwa ajili ya mtihani wako, upate mumtaz. Ni makbuli tu. Hataki tamko mpata nini? Makabul. Yani ankubaliwa, ampata more than 50%. Ankubaliwa. Ulize ikhwa walikuwa tukisoma nao madrasa, ikifika time utajwa shahada kama makbuli mimi nalaza. Siwezi kaa pale. Ati fulani fulani, na tulikuwa na mwalimu ana kelele kweli. Fulani fulani makbul. Kisha waitwa ndoo kwenye hafla. Ndio chukua shahada yako makbul. Yani wewe enda ukubaliwa, nenda. Sasa Kiingereza wajue iandike vipi jamaa? Huandika nini? Huandika nini? Ha? Si very good. Very good ni jiddan. Ha, uandika fair. Average. Uandika average, uandika nini? Uandika good pia kama vile jayyid yani. Manake yani mashi alhal, ha? Pass, andika pass. Am pass tu wewe. Haya bwana. Fadhali ungeandika mfeli bora. Huo ni mfeli bora. Kwa hiyo madrasa ukichukua makbula haina neno makbul wewe. Ha? Lakini shule hataki makbul. Sitaki kuingilia sana huko, lakini jamani, hii swala kuijua mpaka uisome. Hayo yote yanatuleta huku ni kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kusoma ibada. Wa min thamarati, katika matunda mazuri ya swala, inshirahu sadr, wapata ukunjufu wa kifua, wa qurratul ain, na pumbao la macho, wanahyu anil fahshai wal munkar, na sala ya kukataza wewe kutokana na machafu na uovu, sala ya kulinda biidhnillahi ta'ala. Matunda mazuri. Thalithan, wa amma ita'u zaka, nguzo ya tatu, kutoa zaka, fahuwa at-ta'abbudu lillahi ta'ala bibadhli al-qadri al-wajib fi al-amwal az-zakawiyyah al-mustahaqqah. Asema shekhe, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitolea kiwango kilichowajibishwa katika mali ya zaka. Ile mali ambayo yastahiki kutolewa zaka, kila mali ambayo yatolewa zaka imewekewa kiwango maalum, kwamba hiki toa, kwa kule kutoa ndio zaka. Wa min thamaratihi, katika matunda mazuri ya zaka, tathiru nafsi min alkhuluqi arradhil ay albukhl, ni kujitakasa nafsi yako kutokamana na tabia mbaya, tabia duni ya ubakhili.
Wasaddu hajati alislami walmuslimin, na kufunika mahitajio ya Waislamu na Uislamu. Uislamu wahitaji zaka, kama kwa mfano katika jihad fi sabilillah, ili kuinusuru dini ya Allah. Uislamu wahitaji zaka, yani katika masraf moja ya zaka wapewa almujahiduna fi sabilillah, sababu Uislamu wahitaji ile zaka katika kusukuma mbele. Na ndio maana mara nyingi tunaona jihad fi sabilillah ikitajwa katika Quran, wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, inahitajika mali na nafsi. Ikianguka mali katika mikono ya waaminifu biidhnillahi ta'ala, ya sababu ya kunusuru dini. Lakini ikianguka katika mikono ya watapeli, basi itakuwa ni sababu ya kushibisha watu tu wanaobeba zile, basi ashibe yeye, basi si muhimu Uislamu kwenda mbele, Uislamu kwenda shughuli zenu, hawajali. Allahu musta'an. قال وأما صوم رمضان فهو التعبد لله تعالى بالإمساك عن المفطرات في نهار رمضان. أما funga Ramadhan ni kumwabudu Allah kwa kujizuia kutokamana na vinavyofunguza katika mchana wa Ramadhan. Wa min thamaratihi, na katika matunda ya saum, miongoni mwa matunda ya saum, tarwidhu nafsi ala tarki almahbubat, ni kuizoesha nafsi kuacha vile ambavyo nafsi yapenda, talaban limardati Allah azza wa jal, huku ukiwa wataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma hajju albayti, ama tukizungumzia kuhiji, ibada ya hija, fahuwa ta'abbudu lillahi ta'ala biqasdi albayti alharam lilqiyam bisha'air alhajj, ni mtu kumwabudu Allah kwa kuikusudia nyumba kongwe ya Allah Al-Kaaba kwa ajili ya kufanya matendo ya haji, ni sha'air za haji. Wa min thamaratihi, na katika matunda yake mazuri, tarwidhu an-nafsi ala badhli al-majhud al-mali wal-badani fi ta'ati Allah ta'ala, kuizoesha nafsi kujitolea mhanga kwa mali na kiwiliwili katika kumtii Allah, kwa sababu haji ni ibada ambayo yahitaji mwili na mali. Mali ya Muislamu katika kusafiri, kukaa kule, wahitaji mali, na pia yahitaji kiwiliwili, mtu awe aweza kuifanya ile haji. Kama ni dhaifu utapata tabu sana. Kwa hiyo aweza kuifanya ile haji kiwiliwili, na hapo ndio yopata uzoefu wa kujitolea kwa ajili ya Allah kwa mali yake na mwili wake. Walihadha kana alhajj naw'an min aljihad fi sabilillahi ta'ala, kwa sababu hiyo ikawa haji ni aina ya jihad fi sabilillah. وهذه الثمرات التي ذكرناها لهذه الأسس وما لم نذكره تجعل من الأمة أمة إسلامية طاهرة نقية. Na haya matunda tuliyoyataja ya hii misingi tuliyoitaja ya Uislamu na yale matunda ambayo hatukuyataja hapa, maana ni mingi, ametaja baadhi tu, mengine hakuyataja, huufanya huu umma wa Kiislamu ukawa ni umma uliotahirika msafi kabisa. Tadinu lillahi dina alhaq, umma wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa dini ya haki. Watuamilu alkhalqa biladli wasidq, na kuamiliana na waja wa Allah kwa uadilifu na ukweli. Lianna ma siwaha min shara'i alislami yasluhu bisalahi hadhihi alusus, vilivyobakia katika sheria ya Kiislamu mbali na hivi tulivyovitaja hutengenea kwa kutengenea misingi hii. Hii misingi ikitengenea, basi mambo mengine yote yatengenea. Watasluhu ahwalu al-ummati bisalahi amri diniha, na hutengenea hali ya umma kwa kutengenea jambo la dini yao. Kila dini wakiwa wameshikamana nao kisawasawa vizuri, na wao wazidi kutengenea na umma wabadilika. Wayafutuha min salahi ahwaliha biqadri ma fataha min salahi umuri diniha. Na upande wa pili pia umma utakosa kutengenea kwa Kwa kadri ya vile umma unavyokuwa mbali na kutengeneza nguzo hizi tano. Bimaana ikiwa Waislamu kweli wataka nusra ya Allah katika hali dhalilifu walionao leo, basi wajishughulishe katika kutengeneza nguzo hizi tano. Zikitengenezeka kisawasawa biidhnillahi taala, itakuwa ni sahali sana kwao wao kujitoa katika ule udhalilifu waliokuwa nao na kuingia katika izza ya Uislamu. Lakini ikiwa kwa mfano, ndugu zanguni, aweza kuulizwa Muislamu leo, hebu tutajie nguzo za Uislamu, kisha aseme al-Malikul Quddus as-Salamu al-Mu'minu al-Muhaiminu al-Azizu al-Jabbar. Kuna salama kweli kwenye umma? Si umma wahitaji kufundishwa mwanzo, kabla ya kuwaambia watu twendeni tukapigane, twendeni tukafanye, kabla ya kuambia watu twendeni maandamanoni, tupige kelele, tukakate champali, mwanzo anza na hapa kwenye nguzo hizi. Hizi nguzo tukishazitengeneza biidhnillahi taala, kila jambo la Muislamu latengenea, bali na Waislamu kwa ujumla. Waman arada istibanata dhalika falyaqra qawlahu ta'ala, na anayetaka kubainikiwa na hilo na kulielewa kwa uwazi zaidi asome maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, asema walau anna ahla alqura amanu wattaqaw, na lau kuwa watu wa mji au watu wa miji wangeliamini na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, kwa yaqini tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na katika ardhi, riziki zingeliwajilia chini yao. Walakin kadhabu, lakini walikanusha. Faakhadhnahum bima kanu yaksibun, basi tukawapatiliza kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Msilie maisha yankuwa magumu tu, tujiangalie sisi tuko vipi, alaka yetu na Mola wetu ikoje, tuitengeneze, tushikamane na Uislamu wetu kisawasawa. Allah atatufanyia wepesi ya maisha. Afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, je, watu wa mijini wameaminisha ya kuwa adhabu yetu haitawafikia usiku na wao wamelala? Hili jambo kweli mwataka mfano. Juzi, si kitambo, miezi kadhaa iliyopita, Libya watu walikuwa wamelala, hata hawatarajii kuna hatari yoyote, lakini wangapi walikufa katika siku hiyo? Yale mafuriko yalivyokuja ghafla, wewe unlala wajikuta uko baharini, watapata pana maji ghafla tu. Kwa mtu asikae na amani akaona kuwa mimi niko na amani hivi. Ushawahi kufikiria kuwa kwa mfano sisi wakazi wa Mombasa, unajua tumezungukwa na bahari, eh? Kwani kuna kazi? Allah akiamrisha ile bahari tu, mji mzima wafunikwa. Lakini watu wamekaa, kwa mfano aaminisha yeye kuwa hakuna chochote chaweza kumpata. La, awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, au watu wa mijini wameaminisha kuwa adhabu yetu haitawafikia mchana nao wanacheza. Wale wanketo wacheza dhumna, wale wacheza draft kule, wale wacheza sijui vituko gani, kila mmoja jishughulisha mambo yake, mara adhabu hiyo yashuka. Yawezekana, yawezekana, yawezekana. Wako watu washaadhibiwa namna hiyo. Afa aminu makra Allah, je, wamejiaminisha na mipango ya Allah? Fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun, kwani hawajiaminishi na mipango ya Allah ila watu waliokula hasara. Kwa imma musimame katika njia iliyonyooka, Allah hafaidiki na chochote, ni wewe na mimi ndio tunaofaidika. Fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, tutawafungulia baraka kutoka juu na chini, mbinguni na chini. Leo watu walalamika tu, mvua hakuna, nini hakuna, mimea haimei, vitu, watu walalamika na mambo mingi sana. Lakini wallahi lau kama Allah angelitupatiliza kwa kile tunachokifanya, mambo yangelikuwa zaidi ya hivi yalivyo.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala rahimun biibadihi subhanahu wa ta'ala. Kumalizia, waliyanzur fi tarikhi man sabaq, Muislamu bwana asome tarikhi ya waliopita. Fa inna at-tarikha ibratun li ulil albab, kwani tarikh ndani yake kuna mazingatio kwa wenye akili. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, katika visa vya wale waliopita kuna mazingatio kwa wenye akili. Wa basiratun liman lam yahul duna qalbihi hijab, na ni basira ni ilmu, lakini kwa yule ambaye moyo wake haujakuwa na pazia inaozuia ile ilmu kuingia katika moyo kama ule. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.